Elimu kwa maendeleo vijijini. Nafahamu kwamba hayati Edward Sokoine alitoa eneo lake kwa Kanisa Katoliki ili pajengwe chuo cha ufundi au Vocational Training Center. Lengo lilikuwa chuo hicho kisaidie kuleta mageuzi hapa Mwambuli Juu. Hata hivyo, hadi sasa chuo hicho hakijajengwa. Hivyo nitoe rai kwa kanisa kutimiza azma hiyo ya hayati Edward Sokoine ili nacho kichangie maendeleo ya eneo hili. Kama kuna mkwamo wowote, nawaomba tuwasiliane kupitia mkuu wa mkoa ili tukwamue na chuo hicho kiweze kujengwa na tutimize azma yake. Wenzetu wanasema better late than never. Bora tumechelewa miaka mingi baada ya kuondoka kwake, lakini kuliko kutokufanya kabisa. Maamuzi ya serikali kwamba uamuzi ukifanyika ndani ya serikali, kinachofuata ni utekelezaji, na viongozi wa serikali ni lazima watekeleze uamuzi kama iliyofikiwa, hata ikibidi wao wawe mfano kwa wengine.
Mbona huyu wanamkumbuka zaidi ya Magufuli?
Bana Magufuli batanyombile.
Hapa tunapata mafunzo au tunaangalia kazi pamoja na mambo yote aliyoyafanya, lakini kazi tatu kubwa alizifanya kwa umakini mkubwa.
Kumbukizi ya Sokoine walienda, lakini sio kama huyu. Huyu.